Tuendelee na taarifa hizo hizo, ni kwamba zaidi ya maafisa wa polisi 100 wa kike katika kaunti ya Bungoma walisherehekea siku ya wanawake ulimwenguni kwa kuwatembelea na kuwazawadi akina mama katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma. Maafisa hao wakiongozwa na kamanda wa polisi kaunti hiyo Francis Kooli wamesema kwamba mama ndiye uti wa mgongo katika jamii na hivyo kusherekewa siku ya leo kama shujaa. Hapo jana maafisa hao waliwazawadi akina mama waliokuwa wamejifungua kwa kuwapa visodo, sabuni na bidhaa nyinginezo. Vilevile mbunge wa eneo bunge la Webuye Mashariki Martin Wanyonyi aliwaahidi akina mama hao kwamba afisi yake itaanzisha mpango wa kutoa fedha za kuinua maisha ya kina mama mashinani ili wajikimu kimaisha.
Wakati hawa wafungwa wanaachiliwa, muwapokee kama wanadamu wenzenu, msiwe watu ambao mnawatenga, na kwa sababu wakikuwa hapa ndani tunawafundisha kulingana na maandiko katika Biblia na Quran, na unajua kwamba sisi kama idara ya prison tunajua kurekebisha, tunaanza na Mungu.
Ile wakati ambayo unapewa na ofisa kidogo kukaa chini ya mti, fikirieni na wamama wengine ambao tuko hapa. Let us innovate. The first thing as a woman you're supposed to innovate in is the food your family eats. Add value to that food.
Na asante sana kwa taarifa hiyo kutoka Bungoma, na heko kwa maafisa mafande wanawake.